Ni matumaini yangu umzima wa afya wewe mfuatiliaji wa FGA TV. Tunaposema hili ni chimbo jipya huwa tunamaanisha, kwani madini yote huwa yanapatikana hapa ndani ya FGA TV. Na leo kwenye kipindi cha The Tech nataka nikupe jinsi ya kutumia Google Drive yako ambayo ipo kwenye simu yako wewe mtumiaji wa smartphone. Kuna njia nyingi za kuitumia Google Drive, lakini leo nitakupa moja, na jinsi tunavyoendelea huko mbele nitakupa njia nyingi tofauti tofauti za kuendelea kuitumia Google Drive. Ili uweze kufanikisha ambacho nakisema hapa, fungua application yako ya Google Drive ambayo ipo kwenye simu, kisha bonyeza alama ya kujumlisha, na baada ya hapo nitakufundisha jinsi ya kuscan documents zako, ikiwezekana hata jinsi ya kuweka sign kama unahitaji kwa rangi yoyote ile, ili mradi wewe ndio uonekane mmiliki wa hizo documents. Hivyo basi, ukishaifungua Google Drive utaenda moja kwa moja kwenye alama ya kujumlisha, na kisha ukishabonyeza alama ya kujumlisha utaenda kubonyeza sehemu iliyoandikwa scan, na baada ya kuscan utachukua documents zako ulizonazo na utaweza kuziscan. Kila unapobonyeza alama ya kujumlisha, kama una documents zaidi ya moja, ndipo utakuwa unapata nafasi ya kufanyaje, ya kuendelea kuscan documents zako, na baada ya hapo utachagua, je, uzisave kwa njia ya document ama uzisave kwa njia ya picha. Ukisave kwa njia ya document itakusaidia kitu kimoja, itaweza kukupa fursa ya kusign, kwa sababu utaona sehemu ina alama ya peni, yani utaweza kubonyeza ile peni, utasaini kwa rangi yoyote ile ambayo unahitaji, ili uoneshe umiliki wa zile document na uweze kuzituma ama kuzishare kwa mtu yule ambaye anazihitaji. Na imani utakuwa umejifunza kitu. Na hii ni The Tech na mimi ni Rose Paul, na nyuma ya kamera nilikuwa na Godlisten Mike.